Mushahin, yule ambaye kwamba amejenga chuki katika moyo wake hapati msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa anayefuatilia sharia ya Kiislamu anaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana uhodari mkubwa katika mipangilio aliyotuwekea. Ukaona kabla ya kuingia katika swala ya faradhi kuna sunna inaswaliwa ambayo kwamba ni sunna ya kabilia, kukuandaa wewe kwa ajili ya kuingia katika swala ya faradhi. Kabla kwenda kufanya ibada ya haji, kwanza unaambiwa upite katika miqati. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo kwamba vinakuandaa kabla kuingia katika nguzo, na vile vile nguzo ambayo kwamba inatukabili, ambayo kwamba ni nguzo ya siyam, nguzo ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiandalia Lailatun Nisfi min Sha'ban, ili mimi na wewe tupate maghfira yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuingie katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kufanya ibada ya saum ikiwa ni wasafi, tumesamehewa madhambi yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia watu wawili hawa hawatopata maghfira Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali katika riwaya ya al-Imam al-Baihaqi akasema Mtume sallallahu alayhi wasallama katika usiku kama huu wa nisfi Sha'ban, yaghfiru lilmustaghfirin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwasamehe wale wanaoomba msamaha, wayarhamu almustarhimin, na akawarahamu wale waliomba rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akamalizia Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa kusema wayatruku ahla alhiqdi kamahum, na huwaacha wale wenye chuki kama walivyo. Hakuna msamaha wanaopata, wala hakuna maghfira wanayopata, wala hakuna rahma wanayopata kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wayatruku ahla alhiqdi kamahum, na huwaacha wenye chuki kama walivyo, wakabaki na chuki zao. Kwa hivyo ikhwata al-imani wal-islam, kwa yule ambaye kwamba ataka kupata kuingia katika rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa yule ambaye kwamba atataka kutazamwa kwa jicho la rahma na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kupata maghfira yake, ahakikishe kuanzia sasa amesafisha moyo wake na wale ambao kwamba ana adawa na wao, ndugu yako yule ambaye kwamba huzungumzi naye, mzazi wako uliyemkata, watoto wako ambao kwamba umewapiga vita, jamaa zako ambao kwamba umewaweka kando, rudi usuluhishe hali kati yako na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala mapema kabla ya usiku huu, ama utatoka patupu. Mu'min hatakikani kubeba ghil wala hikdi katika moyo wake, na ndo maana katika dua tuliofundishwa katika Al-Qur'an Al-Karim ambazo kwamba tutatakikana tuziombe kwa wingi, wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu, ya Rabbi, usijalie katika nyoyo zetu kukawa na ghil, kukawa na chuki kwa wale ambao kwamba ni wenye kuamini. Sasa ikiwa Qur'ani yatufundisha tuombe dua kama hiyo, sisi mbona tunakwenda kinyume, tunajenga chuki katika nyoyo zetu na wale ambao kwamba wameamini? Bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuonesha kuwa katika sifa za watu wa peponi kuwa hawatakuwa na chuki katika nyoyo zao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, wanaza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Sema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanaza'na, tukangoa, tukatoa, ma fi sudurihim, katika yaliomo katika vifua vyao, min ghil, tokamana na chuki. Hakuna chuki katika janna, kwa sababu chuki ni dhiki, kwa sababu chuki ni hamu na ghamu, na katika janna hakuna isipokuwa starehe na utulivu wa moyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tubainishia sifa ya ahlul janna kama hawa, kuwa anatoa chuki katika nyoyo zao. Hivi ndivyo anavyotakikana mu'min. Lakini leo ni wangapi ambao kwamba tunapiga vita ndugu zetu na tunadumu na bali na tunajifakhiri na tunatangaza nje, atanitambua, salamu yangu ataitamani, mkono wangu simpi, nyumba yake sikanyagi. Si ndo maneno tunayoyasema? Mtume sallallahu alayhi wasallama anatuambia, kafa bilmar'i ithman.
an la yazala mukhasima. Inamtosha kwa mtu dhambi kuwa anaendelea yeye kupiga vita tu, ni dhambi tosha hiyo. Ikiwa mtu amempiga vita mwenzake na anaendelea katika hilo, yeye yuko katika kumpiga vita mwenzake, ni ithmi inayotosha, anasema Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Leo ni wangapi hapa hapa tulipo, mtu na mwenzake anayeswali ubavuni mwake, lakini hata mikono hawasalimiani. Hata mikono, kuna watu miaka na mikaka kupeana mikono hawapeani. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia katika hadithi iliyopokewa na al-Imam Ibn Abdul Barr katika At-Tamhid, anasema tasafahu yadhhabu al-ghil. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, peaneni mikono, tasafahu yadhhabu al-ghil, itaondoka chuki kati yenu. Yani kule kusalimiana, ule muswafaha kunajenga mahaba, kunaondoa chuki. Na kama wanavyosema maulama kuwa hapa kati ya kidole cha gumba na kidole cha shahada kuna kitu kinaitwa irqul mahabba. Kuna mshipa unaojulikana kama mshipa wa mahaba, mshipa wa kupendana. Pindi mnaposalimiana, mshipa wako huu ukagusana na mshipa wa ndugu yako unayemsalimia, basi kunajenga mahaba kati yenu. Lakini kila unapoweka kando mikono kama ile ikawa haisalimiani, hakuna mahaba ambayo kwamba yanajengeka. Tasafahu yadhhabu Allahu alghil, katika riwaya nyingine, au tadhhabu alghil kama ilivyokuja katika Tamhid, itaondoka yadhhabu alghil, itaondoka chuki. Leo ni wangapi ambao kwamba hata kusalimiana hatusalimiani? Leo ni wangapi tumegurana? Sisemi siku moja wala mbili wala tatu alozitaja Mtume sallallahu alayhi wasallama aliposema la yahillu limuslimin an yahjura akhahu fawqa thalath. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema haifai, si halali kwa Muislamu kumgura ndugu yake zaidi ya siku tatu, zaidi ya masaa 73 umemgura, umemhama, huzungumzi naye, humsalimii, umempiga vita. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema halifai kabisa hilo, ni haramu. Ya sayyidi indaka li madhlama fastafti fiha ibn abi Khaythama fa innahu yarwihi an jaddihi ma qad rawa ad-Dhahhak an Ikrima an ibn Abbas an al-Mustafa nabiyina al-mab'uth bil marhama anna sudud al-ilfi an ilfihi fawqa thalathin rabbuna harrama. Haifai. Utamhama vipi ndugu yako siku tatu? Sasa ikiwa siku tatu haifai, ndugu zangu, vipi wale ambao kwamba wameogura miezi mitatu? Vipi wale ambao kwamba wamehama ndugu zao miaka mitatu? Wengine wanafika mpaka miaka 30 hawazungumzi na ndugu zao, wala hawazungumzi na wazazi wao, wala hawazungumzi na jamaa zao. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema haifai, bali imekuja katika riwaya ya al-Imam Abu Daud, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamalizia kwa kusema fama zada fawqa thalathin, na yule ambaye kwamba atazidisha zaidi ya siku tatu, famata, akafariki, dakhala an-nar, ataingia motoni, waliyadhu billah. Yule ambaye kwamba atamhama ndugu yake akampiga vita zaidi ya siku tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ataingia motoni mtu kama huyo. Si jambo dogo, si jambo la kawaida ambalo kwamba latokamana na shahna, ambalo kwamba latokamana na chuki ambazo kwamba zinajengeka katika nyoyo. Ni mangapi ya maafa ambayo kwamba yanatukabili sisi kwa kupitia kitu kama hicho? Hatuendelei, tumekuwa hatuna biashara ambazo kwamba ni zenye kuleta faida kwa sababu ya chuki kati yetu. Umemjengea chuki ndugu yako, hununui kwake wala yeye hanunui kwako, na humtamani kheri. Ni mangapi ambayo kwamba ni ya magonjwa ya moyo ambayo kwamba yamempata mtu kwa sababu ya hiyo chuki, inampelekea mpaka kupata suul khatima wal iyadhu billah, na kuingia katika moto wa jahannam. Yote haya yanaletwa na nini? Na hili ambalo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ametutahadharisha nalo, ambayo kwamba ni moja katika khatawati za sheitani, moja katika nguzo ama katika njia kubwa anazozitumia sheitani katika kutupiganisha.